Na mwezi wa tatu huko chini hatujapata maji kabisa. Naitwa maji ya Hamisi Kimaro. Kuanzia hapa kwenda chini mpaka mwisho wa reli. Tetezi yote mashariki hamna maji. Sehemu zote. Karibuni maji sehemu zote, maji hayatoki. Yote.
Ndugu yangu Tulia, Spika wa Bunge la Tanzania, tunakuomba, tuko chini ya miguu yako. Kero yetu kwa sisi wananchi wa Uyole, maji ndugu yangu hatupati, na umeme tunakatiwa kila wakati baba. Unaona, tusaidie kwa hilo ndugu yangu, tunakuomba maji, tunaomba maji na umeme, ni kero kubwa kwa sisi wananchi wa Uyole. Na barabara, lakini tunajua hilo ulishalizungumza kule bungeni na iko tayari, barabara inakuja.
Kata yetu ya Asanga tuna tatizo la maji na umeme. Umeme unasumbua sana, maji tunapata shida sana. Tunaomba utusaidie, ni Uyole nzima maji yanatusumbua. Kila siku naacha bajeti ya shilingi 5,000 kwa ajili ya maji nyumbani.
Na mita zinakuja zinasoma.
Kwa hali ya sasa hivi ya pesa zinasumbua. Tunaomba utusaidie mheshimiwa.
Kama mimi nyumbani kwangu kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwaka huu sijapata maji. Maji mpaka mwaka huu sijapata. Wamenifungia, wamefunga kwa sababu ya maji.
Na bili zinasoma.
Alafu bili inatoka kubwa, maji hayatoki, lakini bili inatoka kubwa.
Nsalaga oye! Kwanza niwape pole na hii changamoto ya maji ambayo mmeisema hapa, lakini pia mmeeleza kuhusu changamoto ya umeme. Nianze na hii hoja ya maji. Nilikuwa namtafuta hapa mkurugenzi mkuu wa idara yetu ya maji hapa, wa mamlaka yetu ya maji, lakini sijampata kwa simu, ila nikitoka hapa naenda kumtafuta ili nijue shida ni nini, kama ni ukame au kuna miundombinu fulani hivi ambayo haijakaa sawa. Lakini ndugu zangu, ili nataka nitoe ufafanuzi kidogo. Hii barabara kubwa inayoanza kujengwa hapa ya njia nne huenda pia ndio inaathiri hili, lakini sasa haitakiwi kufika mahali ambapo mnakaa miezi mitatu hakuna maji, hilo halikubaliki. Lakini hii barabara itakapokuwa inatengenezwa, wanapohamisha ile miundombinu ya maji na umeme, tutapata changamoto kidogo, lakini si ya muda mrefu kama ambavyo mmesema hapa. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa namtafuta, ila niwatoe wasiwasi, tunaenda kuishughulikia hii changamoto, tujue shida ni nini, maji kukosekana kwa miezi hiyo mitatu. Mmeeleza lakini pia kwamba maji yanakatika, ila wakati huo huo mnadaiwa bili kubwa. Kwa hiyo hilo nalo nitazungumza nao na msiwe na wasiwasi.